Sasa hebu angalieni hapa,
The day of Pentecost,
siku ya Pentekoste
that you became, you turned into a child of God.
ambapo ulibadilishwa ukawa mtoto wa Mungu.
There are two verses in the Bible here that called my attention
Sasa kuna hii mistari miwili ya kwenye Biblia ambayo ningependa kushare na wewe, inavutia.
that I want to share with you. One is in the book of Acts, chapter 16.
Matendo ya Mitume 16.
Open your Bible there, please.
Fungua Biblia yako hapo.
In the book of Acts, in chapter 16,
Matendo ya Mitume 16
and on verse 31.
mstari wa 31.
16,
16
in verse 31,
mstari wa 31 inasema kama hivi:
it says like this. So they said, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your household.
wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
So it means the Bible is saying here,
Kwa hiyo Biblia inasema hapa,
when you believe in Jesus,
unapomwamini Bwana Yesu,
when you obey his words,
unapotii maneno yake, kwa hiyo sio tu wewe,
not only you, but you and your household will be saved.
bali wewe pamoja na nyumba yako mtaokolewa.
Now, if you go back the book before Acts, that's in the book of John,
Sasa ukienda nyuma kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 4,
in chapter 4, here we are talking about a man
hapa tunamzungumzia mtu ambaye alikuja kwa Yesu, alikuja kuomba msaada
that came to Jesus to ask for help because his son was dying.
kwa sababu mtoto wake alikuwa anakufa,
His son was dying.
mwanaye alikuwa anakufa,
And he came. He was not a believer. He was not a follower of Jesus Christ.
na yeye alikuwa haamini, alikuwa sio mfuasi wa Yesu.
But because he came believing that Jesus could help him
Lakini kwa sababu alikuja akiamini kwamba Bwana Yesu atamponya,
and asked Jesus to help his son that was dying,
na akamwomba Bwana Yesu amsaidie mwanaye ambaye alikuwa anakufa.
then chapter 4 and verse 50,
Kwa hiyo Yohana 4:50, Yesu akamwambia,
Jesus said to him, go your way, your son lives.
nenda, mwanao yu hai.
So the man believed the word that Jesus spoke to him, and he went his way.
Mtu yule akaliamini lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia.
Now, verse 53.
Sasa mstari wa 53,
So the father knew that it was at the same hour in which Jesus said to him, your son lives. And he himself believed it, and his whole household.
basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake.
So when you believe,
Kwa hiyo unapoamini, kwa hiyo wewe na nyumba yako mnaokolewa.
you and your household will be saved. I want to invite you to be here tomorrow
Kwa hiyo napenda kukukaribisha uje hapa kesho.
to bring the pictures, the names, the clothes of your family.
Leta picha, nguo, majina ya familia yako.
We are going to make this prayer.
Kwa hiyo tutakwenda kufanya maombi haya,
We are going to ask Jesus, that man came desperate,
kwa sababu baba huyu alikuja akiwa na fadhaiko, mtoto wake alikuwa anakufa huko.
that his son was dying. Jesus said, go, your son lives.
Yesu akamwambia, nenda, mwanao yu hai.
The Bible says he believed it.
Na Biblia inasema akaamini.
And when he came home, the son was alive.
Na aliporudi nyumbani, kwa hiyo mtoto wake alikuwa yuko hai.
They asked, when did it happen?
Kwa hiyo wakauliza, limetokea saa ngapi jambo hilo?
He believed the time he was talking to Jesus.
Kwa hiyo aliamini ule muda aliokuwa anaongea na Bwana Yesu.
From that moment on, not only him believed it,
Kwa hiyo kuanzia wakati ule, kwa hiyo sio tu yeye peke yake aliamini, bali aliamini pamoja na nani?
but who else? Are you here, people?
Jamani, mpo kanisani?
But look, maybe they are not listening.
Yaani pengine hata msikilizi. Hapo inasema Aliamini yeye